Ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala Taha Muhammad wa alihi man kallamathu alghazala. Naam, mtazamaji wangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Nikukaribishe ndani ya Ar-Risala, nikwambie karibu sana. Lakini kabla ya kuendelea chochote, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa ukarimu, mwingi wa neema, mwingi wa fadhila, kwa kutuwezesha kukutana tena ndani ya Ar-Risala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila ambacho mwanadamu kinakuwa kwako, basi watakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akuzidishie. Maudhui yetu ya mada ya leo, anwani yake ni aina 10 za talaka. Aina 10 za talaka. Hii ndio mada ya leo. Kuchukua kalamu na karatasi ili na wewe sasa uweze kujipanga vizuri kwa hii mada, aina 10 za talaka. Na mimi baadaye nitakufungulia simu ili uweze na wewe kuchangia hizo aina 10 za talaka na maoni yako na ushauri wako ndani ya Ar-Risala. Ar-Risala ni kipindi chako. Andaa kalamu na karatasi na mimi nakuletea ufunguo ili baada ya wewe kuandaa kalamu na karatasi tuingie kwenye mada aina 10 za talaka. Ufunguo kwa leo ni mambo matatu. Jambo la kwanza, tumpongeze na tumwombee dua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumwombee Mungu na tumpongeze. Tumpongeze katika mengi sana, lakini kubwa ambalo limeleta faraja ni ile idadi kubwa ya wafungwa aliyosamehe katika mwaka huu. Ile idadi kubwa ya wafungwa ambao Mheshimiwa Rais wa nchi yetu amesamehe. Kitendo cha kule kusamehe kimeleta faraja. Kwanza, familia zimefurahi kupata ndugu zao ambao walikuwa magerezani. Lakini pia familia zilikuwa na mzigo wa kubeba majukumu. Sasa wenyewe wenye majukumu ya kifamilia wamerejea. Kwa familia zimepata amani sana. Lakini pia wanapokuwa magerezani wanafanya ibada, hatukatai, lakini ibada zao ni za dhiki zaidi. Wanaporudi uraiani wanapata muda wa kutubia, kufanya ibada kwa Mola wao. Kwa hiyo kile kitendo cha msamaha kimewarejeshea ndugu zetu wale uhai mpya. Tumuombee dua basi rais kwa idadi kubwa ya wafungwa zaidi ya 5,000 ni idadi kubwa mno. Wanaofahamu mahesabu wanasema hiyo ni historia. Kwa hiyo tumuombee Mungu sana, na sisi tumuombee rais, Mwenyezi Mungu amkirimu umri mrefu na afya njema kwa huruma ambayo ameionyesha. Lakini tuendelee kumuomba Mheshimiwa Rais kwamba aendelee kuupanua ule wigo wa msamaha. Aendelee kuupanua wigo wa msamaha, kwani kama tunavyojua kuna watu wanafungwa magerezani kwa sababu tu ya kukosa faini ya shilingi 100,000, 200,000, mtu anakosa. Kwa hiyo anapokuwa gerezani anaumia kwa umaskini wa 100,000 aloikosa. Lakini kuna mtu anafungwa gerezani kwa sababu hana pesa ya kumlipa wakili, anashindwa katika kesi wakati haki ni ya kwake. Na kuna mtu anafungwa gerezani si kwa sababu ya haki ya kisheria, si kwa sababu ya haki ya uhakika, anafungwa kwa sababu ya haki ya kisheria. Maana yuko tofauti kati ya matakwa ya kisheria na haki halisi. Kwa msamaha unapotoka unakuwa ni msamaha mkubwa zaidi. Binafsi nimuombe rais wetu mwingi wa kusamehe, lakini pia mwenye huruma sana. Katika nchi yetu kuna baadhi ya makosa ambayo hayana dhamana. Kuna baadhi ya makosa ambayo hayana dhamana. Lakini kwa sababu tunao wanasheria, tunao wataalamu, na masha Allah rais wetu ni mtu ambaye akiliona tatizo analitolea maelezo, linafanyiwa ufumbuzi. Tunalo bunge, tunao wataalamu mbalimbali. Ni vyema yale makosa ambayo hayana dhamana wataalamu wa sheria wakakaa tena kwamba hivi kumnyima mtu dhamana, tafsiri nzuri maana yake ni kumfunga kabla haijathibitika kwamba hilo kosa amelitenda au hajalitenda. Kumnyima mtu dhamana kwa tafsiri nyingine maana yake ni kumfunga wakati vyombo vya kutafsiri sheria mahakama havijathibitisha kama sasa je hilo kosa ametenda au hakutenda. Na bahati nzuri zaidi kuna siku yule mtu baada ya mwaka miaka miwili mahakama inasema hana hatia, wakati amekaa gerezani miaka miwili miaka mitatu. Kwa hiyo ni bora basi wataalamu wetu wa sheria wakakaa chini kuangalia, je, tuendelee na hii sura Ya kumfunga mtu jela kabla hajahukumiwa kisheria, au tuongee na vyombo ili yajadiliwe yale makosa, alafu tuondoe kile kipengele cha watu kuwanyima dhamana? Kwa ni mjadala ambao unazungumzika. Kwa ufupi ni kwamba kumnyima mtu dhamana ni sawasawa na kumhukumu wakati bado vyombo vya sheria havijamtia hatiani. Hilo liangaliwe, linazungumzika katika nchi ambayo rais wake Mungu amemkirimu maamuzi na Mwenyezi Mungu atuwekee. Jambo la pili, tuendelee kukemea ule upigaji wa madufu ambao hauendani na sheria. Tuendelee kukemea ule upigaji wa madufu ambao hauendani na sheria, na dufu ambalo liko sawasawa hilo halijakatazwa, kwa sababu historia inaonyesha uhalali wa upigaji wa dufu lile ambalo liko kisheria, liwe madufu liwe matari kwa lugha nyingine, lakini lile ambalo linafuata utaratibu lile linaruhusiwa, lile ambalo halifuati utaratibu lile haliruhusiwi. Kwa tuendelee kukemea, tuendelee kuwanasihi wale ndugu zetu ambao wao wanakosea hilo kosa la kupiga madufu na kuharibu utaratibu. Wanawake na wanaume wanachanganyikana, wanacheza pamoja, wanaume wenyewe hawakujistiri, wanaume wenyewe wanacheza uchezaji ambao lau kama unaondoa dufu ni kama mchezo ambao hauendani kabisa na sheria na haukubaliki kisheria. Kwa tuendelee kukemea na tuendelee kuelimisha. Na jambo la pili, jambo la mwisho, la tatu na la mwisho, tuendelee kuwakumbusha wale mashekhe ambao wakipata fursa katika hutuba za Aljumaa au katika mawaidha maulidini au katika mawaidha katika shughuli mbalimbali, hawachungi maneno, hasa yale maneno ambayo yanawakashifu wanawake na kuwaaziri kina mama. Ni vyema tuwe na makini sana kuwaambia hilo la kutoa maneno ambayo hayauheshimu Uislamu, hayaheshimu binadamu. Hapo Uislamu haukuwakilishwa. Uislamu ni dini ya hikma, Uislamu ni dini ya busara. Kwa hiyo atakayekuwa anatoa maneno ndani ya yale mawaidha yake akawa anataja viungo vya wanawake, anawaaziri wanawake, wanawake ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma akrama nisaa illa karim, hawatukuzi wanawake ila mtu mtukufu, wa ma ahanahunna illa laim, na hawadharau wanawake ila mtu duni. Kwa pale ambapo mtu anawakashifu wanawake, mtu anataja mambo ya wanawake ya ndani zaidi, huyo amejiwakilisha mwenyewe, hakuuwakilisha Uislamu, kwa sababu Uislamu una nidhamu yake na nidhamu yake kaielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nieleze hadithi tatu. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuelekeza mwanamke namna ya kujitoharisha baada ya kumalizika ada yake. Alikuwa akimuelekeza mwanamke namna ya kujitoharisha baada ya kumalizika ada yake. Mtume alimwambia jitoharishe. Yule mwanamke akasema nijitoharishe vipi? Akamwambia jitoharishe. Nijitoharishe vipi? Jitoharishe. Bibi Aisha akaja akamchukua yule mwanamke akaenda kumwelimisha. Ni kwamba kulikuwa na haja yule mwanamke afundishwe sheria, lakini mazingira yanakataa kutaja kwa uwazi jambo lenyewe. Hiyo ndio heshima ya Uislamu. Na pia iko hadithi Bwana Mtume anasema sallama, almau min almai, maji yanatokana na maji. Yani kuoga maji kunatokana na maji. Hilo ni fumbo ambalo watu wazima wanaelewa, wala hakuna kutukana wala hakuna kukashifu, na mtu ameelewa kwamba maji utapaswa kuoga ikiwa ndani yake kuna maji. Ndio Uislamu ulivyo. Kwa Uislamu hauji kuweka wazi kila kitu. Hadithi nyingine, akikaa mmoja wenu katika pande zake nne kisha akamsumbua, imepasa ende akaoge. Hiyo ndio hikima ya uongeaji wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tuendelee kuwanasihi wale mashehe ambao wanatoa maneno ambayo mtu akiwa na dada yake na mkwewe na mwanawe na mama yake mzazi hawawezi kutazama mawaidha, hao hawauwakilishi Uislamu, kwa hiyo wajirekebishe. Mada yetu ya msingi ni aina 10 za talaka. Aina 10 za talaka, na nina imani saizi tayari mtazamaji wangu umeshaweka sawasawa kalamu yako. Kwanza ieleweke kwamba talaka ni kukifungua kifungo cha ndoa. At-talaqu halu qaidi nikahi. Talaka ni kukifungua kifungo cha ndoa. Kwanza nataka ieleweke hivyo.
Talaka ni nini bwana? Talaka ni kukifungua kifungo cha ndoa. Talaka ni muhimu sana kuijua. Mke ndani ya ndoa ni muhimu sana aijue talaka. Mume ndani ya ndoa ni muhimu sana aijue talaka. Jamii ya Kiislamu kwa sasa inadhani kwamba mashehe na waalimu ndiyo ni muhimu sana wajue sheria ya talaka. Sio sahihi. Sahihi ni mke ajue sana talaka, mume ajue sana talaka, aijue talaka ni nini, kwa sababu kama haijui yule mwanamke anaweza akawa anaishi katika ndoa kumbe si mke wa yule bwana. Kama huyu mwanamume hajui, anaweza akaishi katika ndoa kumbe yule si mkewe, huyu naye anaishi kumbe yule si mumewe. Kwa suala la kuijua talaka lisiachiwe mashehe. Watakiwa wewe Muislamu mwenyewe useme wiki hii na kwenda kila wiki kwa shekhe, kwa mwalimu nisomeshe talaka nini nini. Kwa hiyo ni muhimu sana sana mume kuijua talaka na mke kuijua talaka. Talaka kazi yake ni kuyaondoa mambo matatu. Talaka kazi yake ni kuyaondoa mambo matatu. Kwanza, talaka inaondoa uhalali wa mke na mume ambao zamani ulikuwepo. Baada ya talaka na eda imekwisha, uhalali ule unaondoka. Talaka, kabla ya talaka ilikuwa mke na mume wakimzaa mtoto, yule mtoto nasabu yake inathibiti kwa baba, inathibiti kwa baba kiasi ambacho baba anamrithi mwanawe na mtoto naye anamrithi babake. Inaitwa thubutun nasabi, kuthibiti nasabu. Lakini tatu, talaka inakwenda kuondoa atawaruthu bainahuma, kurithiana kati ya mke na mume. Ndoa ilimfanya mke aweze kumrithi mume na mume amrithi mke. Ndoa ilimfanya mtoto anayezaliwa nasabu yake ithibiti kwa baba. Ndoa ilimhalalisha mke kwa mume na ilimhalalisha mume kwa mke. Talaka inakuja kuvunja hiyo kitu. Baada ya mwanamke kuachika, eda ikiisha, hayo yote matatu yanafutika. Kwa ni muhimu sana basi mwanamke aijue talaka na mwanamume pia aijue talaka. Kwa nini ni muhimu ajue? Ni muhimu ajue kwa sababu wasije wakaishi katika ndoa kumbe maskini ya Mungu walishaachana zamani, lakini wenyewe hawajui. Wasije wakaishi katika ndoa kumbe walishaachana zamani. Kwa mfano sasa hivi katika familia zetu, mke na mume wakigombana, kisha mume akaandika talaka, kisha wakapatana, mwanamume ana kawaida au mwanamke kuichana ile talaka. Wakishaichana ile talaka, wanaamini kwamba talaka haikutuka. Kumbe kwa mujibu wa sheria yule mwanamke ameachika. Huyu mwanamume anaweza akamrejea mkewe, lakini ajue kabakisha talaka mbili. Kabakisha talaka mbili. Kuichana talaka hakuiui talaka, ila tu ni kama maneno ya kusema sasa ugomvi umeisha, wamerudiana upya. Ile talaka iliyotoka ikachanwa bado iko hai kisheria. Sasa wako watu washachana zafika 8, 9, 10. Kwa sasa hivi hawa hawana ndoa, kwa sababu hawajui, wanaendelea kuishi. Lakini pia kuna kawaida katika familia zetu, baada ya talaka alafu wakaja wazee wakasuluhisha ule ugomvi, familia zinaamini talaka imefutika. Talaka haifutiki kwa suluhu, ila suluhu inasaidia kurejeana tena. Kwa hiyo kama mtu kaacha kisha akasuluhishwa, atakiwa ile namba ya talaka aikumbuke, kwa mimi nishaacha moja bado mbili. Sulhu haifuti talaka, sulhu inairudisha ndoa kwa kumrejea yule mke tena. Lakini pia kuna kawaida ya mwanamke akipewa talaka, wakati mwingine anagoma kupokea talaka na anagoma kuondoka pale nyumbani. Baadaye mume anaamua kusamehe. Kusamehe huko, kugoma huko, kutopokea talaka, talaka imetuka na namba ya talaka ishabomolewa, zimebakia talaka mbili. Kwa hiyo umuhimu wa kujua talaka ni ili wasije wakaishi katika ndoa ili hali ya kuwa kumbe ndoa yenyewe haipo tena, na nimetahadharisha kwa mifano hiyo mitatu. Nimalizie mfano mingine michache, wasije baadaye hawa mmoja akafa akamrithi mwenzake, Kumbe waliachana, lakini hawajui kwamba talaka tayari imefanya kazi. Kama hawa wanaochana chana talaka hao, mtu kachana talaka mpaka 7, alafu anakaa na mke wake, baadaye mume anakufa au mke anakufa, wanarithiana. Ni mirathi mbovu iliyoharibika, hapana mirathi hapo. Lakini wasije kaja wakazaa watoto wa nje ya ndoa. Wanaweza kuzaa watoto wa nje ya ndoa, lakini wenyewe wanadhani wako ndani ya ndoa kwa sababu walikushaachana, talaka zimekwisha, lakini bado hao wanaamini kama ni wanandoa kwa sababu hawafahamu talaka yenyewe. Lakini kitendo cha kutojua talaka kinaweza kumfanya mwanamke akaolewa kwingine akijua kaachika, kumbe hajaachika, kwa sababu tu hajui talaka. Kitendo cha kutokuijua talaka, mwanamke anaweza kwenda kuolewa kwingine akidhani ameachika, kumbe mwanamke yule hajaachika. Kwa mfano, wanawake wengi wanaamini kwamba mwanamke akitelekezwa miaka 3, 2, ile ndoa imejifia. Kwa hiyo akija mwanamume mwingine anaolewa. Ndoa ya Kiislamu haina expire date. Hakuna tarehe ambayo ikifika hiyo ile ndoa inajifia yenyewe. Ndoa ya Kiislamu haiko namna hiyo. Kwa mwanamke anayeolewa baada ya kutelekezwa muda mrefu akiamini ndoa imekufa, kaolewa na mume akiwa ndani ya ndoa, na hiyo ndoa ya pili haisihi. Lakini pia kuna maneno kwamba wale wote ambao tayari wameshaanza mambo yao kinyume na maumbile, tayari ndoa ile imekufa. Kumbe kwa mujibu wa sheria ule uzito wa dhambi uko pale pale. Uzito wa dhambi ni mbaya, ni laana kubwa sana, na ameahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wale watu ambao kinyume na maumbile Mwenyezi Mungu hatawatazama akhera na wanajua wenyewe, lakini bado ile ndoa haijafa. Kwa hiyo huyu mwanamke akienda kuolewa kwingine akiamini kwamba madhali ni kinyume na maumbile tayari ameshaachika, kumbe hajaachika. Kwa hiyo anakwenda kuolewa akiwa ni mke wa mtu, kwa sababu talaka haisomwi, talaka haifahamiki. Lakini katika baadhi ya familia kuna talaka ambazo baba anatoa talaka. Baba akimkuta mwanawe mambo yake sio mazuri, baba anatoa talaka. Hiyo sio talaka, kwa sababu tu watu hawajui sheria. Mwanamke huyu akienda kuolewa kwa kutumia talaka aliyoachwa na baba mkwe, baba mkwe ambaye kajipa madaraka ya kutoa talaka, kwa kuwa mwanawe ni goigoi kazubaa, baba anaacha yeye, mke yule hajaachika, na hapo mwanamke akiolewa anaolewa akiwa bado ni mke wa mtu. Kwa hiyo nimetoa mfano michache kuonyesha hatari ya kutokuijua talaka. Kwa nini sheria imeweka talaka? Kwa nini sheria ya Kiislamu imeweka talaka? Kwa nini? Talaka imewekwa ili kuja kumkomboa mwanamke anayeteswa katika ndoa au kumkomboa mwanamume anayeteswa katika ndoa. Talaka ingekuwa haipo, mwanamke angeteseka mpaka kufa au mwanamume angeteseka mpaka kufa, kwa sababu si wanawake wote ni wabaya na wala si wanawake wote ni wazuri, na si wanaume wote ni wabaya na wala si wanaume wote ni wazuri. Sasa ndoa inapofungwa ikatokea mmoja kati ya wanandoa anamdhalilisha mwenzake, anamnyongesha mwenzake, anamtesa mwenzake, vikao vinafanyika, kama hakuna talaka, mwanamme huyu atateseka au mwanamke huyu atateseka. Kwa kuwa kuna talaka, mwanamme huyu anaambiwa mpe talaka huyu mwanamke ili apate mwanamme mwingine na wewe uoe mwanamke mwingine. Kwa talaka imekuja kuja kumkomboa anayeteseka, ima ni mwanamme au ni mwanamke. Ingekuwa hakuna talaka, ingekuwa mwanamume pengine kamfumania mke wake, au mwanamke naye kamfumania mumewe, au mwanamume ana tabia mbaya, anapiga, anadhuru, anachoyo, ni bakhili, si muungwana, alafu talaka hakuna, itabidi mwanamke huyu awaone wanaume wazuri katika tamthilia, sinema zile, lakini mumewe yeye ni mbaya, atamngoja akasafishwe peponi. Sasa hilo Uislamu haukulitaka. Uislamu ukaweka talaka. Lakini talaka inaumiza, ijulikane kabisa kwamba talaka inaumiza sana pale ambapo imetolewa bila utaratibu na mwanamume akaamua kutoa talaka ili kumdhalilisha mke wake, huku akisahau penzi la yule mwanamke kwake yeye. Hiyo ni hatari sana, talaka hapo inaumiza. Lakini talaka inatibu. Hutokezea mwanamke akateseka katika ndoa na yeye hamiliki talaka, maskini anaomba talaka anakosa, mwisho siku akipewa talaka anapata afya.
Na ziko baadhi ya nyumba baada ya talaka wanawake hufanya sherehe kutokana na umuhimu wa ile talaka. Kwa talaka inaumiza, lakini talaka pia inatibu vile. Kwa talaka si kitu cha kuchezea kama ambavyo baadhi ya wanaume, mtu akishakuwa kamiliki talaka ujana dume wake anauonyesha kwenye talaka. Mwanamume ambaye anatoa talaka kwa kujifaharisha na kujionyesha kwamba yeye ni mwanamume, amefanya matumizi mabaya katika talaka. Katika Uislamu mmiliki wa talaka ni mwanamume. Mmiliki wa talaka ni mwanamume. Uislamu umempa mwanamume amiliki talaka. Uislamu haukumpa mwanamke kumiliki talaka. Kwa nini? Kwanza, mwanamume ndiye aliyeoa. Mwanamume ndiye aliyeoa. Na ni vizuri watazamaji wangu mkaelewa, ndoa ya Kiislamu hakuna kuoana, kuna kuoa. Wanaooana ni watu wengine. Nitakuja kueleza siku fulani matamko ya watu wanaooana wanatamka vipi. Katika Uislamu hakuna kuoana, ila mwanamume anaoa. Na ndio maana katika tukio la mwanamume kuozeshwa, mwanamke hayupo pale, ni baba anamwambia mkwewe, fulani bini fulani, nimekuoza mwanangu fulani kwa mahari yake kiasi kadha, asema nimekubali. Kwa hiyo aliyemchukua mwenzake ni mwanamume, lazima nguvu za kumwachia apewe huyu huyu. Haiwezekani huyu mume ndiye aliyeoa alafu nguvu za mwanamke kujitoa apewe mwanamke. Haiwezekani, kwa sababu si aliyeoa. Aliyeoa ni huyu mwanamume. Ndio maana Uislamu ukampa nguvu huyu mwanamume. Lakini mwanamke akiolewa anapewa mahari. Sasa angemiliki talaka ni hatari sana. Angeweza kufungua mtaji kwamba akachukua mahari hapa milioni 5, alafu anampa talaka mwanamume, anakwenda kuolewa kwingine milioni 2, anampa talaka mwanamume. Hata Uislamu uliliona hilo. Madhali mwanamke yeye ndiye anayepewa mahari, lazima talaka amilikishwe huyu mume. Lakini pia mwanamume yeye kwa upande mwingine ni jasiri. Mwanamume ni jasiri. Kuna wakati kuna ulazima wa mwanamume kutoa talaka. Mwanamke kwa sababu si jasiri angeshindwa kutoa talaka. Kwa mfano, mwanamke angepewa yeye kazi ya kutoa talaka, alafu yule mwanamke ananyonyesha mtoto mdogo ananyonya, au mtoto anatambaa, akija mtoto anamkimbilia babake anambeba, mwanamke kwa huruma zake asingetoa talaka. Lakini mwanamume ana uwezo wa kutoa talaka hata mwanamke akiwa na mimba, wala hajali kwamba kitakachotokea baadaye nini, mwenzangu atakuwa na mawazo, anaweza akaumia, anaweza akafa. Huyo ndio mwanamume. Mwanamume ni mtu mwenye maamuzi. Kwa lazima kitu cha hatari kama hichi apewe huyu mwanamume ambaye yeye ana nguvu na ana maamuzi. Vinginevyo ingelikuwa hatari sana talaka akipewa mwanamke, abebe mwanamke, atoe yeye. Sasa mwanamke kwanza kimaumbile ni mtu anayebadilika badilika tabia. Kwa hiyo angepewa uwezo wa talaka, angeacha kwa siku talaka 7, mwaka mmoja talaka 9, 150. Kwa hiyo ni hatari zaidi. Kwa nini Uislamu umempa mwanamume talaka, yani kwa kumiliki talaka. Aina 10 za talaka. Aina 10 za talaka, na hapo ndipo kalamu yako iweke sawa sasa ili tuzungumze mimi na wewe, alafu nikufungulie simu. Aina ya kwanza ya talaka ni talaqun sarihun. Aina ya kwanza ya talaka ambayo ndio mada yetu ya msingi leo ni talaqun sarihun, yani talaka iliyo wazi. Talaka iliyo wazi. Talaka iliyo wazi ni ile ambayo matamko yake hayabebi tafsiri nyingine zaidi ya talaka. Talaka iliyo wazi ni ile ambayo matamko yake hayabebi tafsiri nyingine zaidi ya talaka. Binti fulani, nimekuacha. Hawezi mwanadamu kusema nilikuwa namtuma dukani, haiwezekani, kwa sababu maneno hayo nimekuacha, umeachika, hayana tafsiri zaidi ya talaka. Inaitwa talaqun sarihun. Sasa hii talaka ambayo inaitwa talaka iliyo wazi, hata kama mwanamume alikusudia kumtisha mkewe, mke huyo ameachika kwa sababu katumia matamko yaliyo wazi. Hata kama alikusudia kumtania, mke ameachika kwa sababu katumia matamko yaliyo wazi. Kwa wale ambao ule wakati wa ile April ya ujinga, Mtu anaamua kwamba ngoja ampe talaka mkewe kama kumtania, amrushe roho, itaruka roho yake yeye na atakosa mke, atabakia kuwa ni mzinzi, shauri yake. Kwa talaka anayoitoa mtu kwa mzaha, muda wa kuwa ni talaka ya matamko yaliyokuwa wazi, talaka imepita tayari. Hata kama alikusudia kumwadabisha, muda wa kuwa katamka talaka iliyo wazi, mke ameachika. Hata kama alikuwa anawaridhisha wazazi wake, pengine kaambiwa sasa tumtaki huyo, thabiti fulani nimekuacha, wanaondoka asema sijakuacha, hapana, ameachika muda wa kuwa katumia matamko yaliyo wazi. Hata kama alitoa talaka ili kumridhisha mke. Baadhi ya wanawake wanapenda talaka, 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 usingizi unamsumbua, anaamua atoe talaka, alafu akiamka asubuhi amwambia mimi sijakuacha wewe, ni jana usiku unanisumbua, atakuwa ameachika kwa sababu katumia matamko yaliyo wazi. Kwa talaka aina ya kwanza ni talaka swarihun, manake talaka ambayo iko wazi, matamko yake hayabebi tafsiri zaidi ya talaka. Kwa ni vyema we baba mkwe ukirudishiwa mwanao au mwanao akija nyumbani kaachika, jaribu kuwaona wataalamu, wewe umeachika talaka ya aina gani? Kwa talaka iliyo wazi ni ya kwanza. Talaka ya pili, aina ya pili ni talaka kinaya. Aina ya pili ni talaka kinaya. Kiswahili talaka ya fumbo. Talaka ya fumbo. Talaka ya fumbo ni yale matamko ambayo yanaweza kubeba tafsiri nyingine. Mtu amwambia mkewe, we mke wangu unasema mimi nakutesa, haya kuanzia leo uko huru. Matamko haya yanabeba tafsiri mbili: ima uko huru sitakutesa tena, ima uko huru umeachika. Kwa talaka ya mafumbo haiwezi kuwa talaka mpaka mwanamume abainishe mwenyewe anakusudia nini katika talaka, katika maneno haya. Talaka ya fumbo ni ile ambayo mwanamume ametamka maneno, maneno hayo yanaweza kubeba tafsiri nyingine isiyokuwa talaka. Hiyo ni talaka ya fumbo. Nimetoa mfano hai hapa kwamba kuanzia leo uko huru. Sasa mimi nakutesa, kuanzia leo uko huru. Inaweza kuwa tafsiri yake uko huru, sikutesi tena. Inaweza kuwa tafsiri yake uko huru, nimekuacha. Talaka hii haiwezi kuwa talaka mpaka mume abainishe anakusudia nini. Hiyo ni aina ya pili ya talaka. Talaka aina ya tatu ni talaqu munajazun, talaka iliyopita moja kwa moja. Talaka aina ya nne ni talaqu muallaqun, talaka iliyotungikwa. Ili hii namba tatu uielewe, lazima ikae karibu na namba nne ndugu yake. Kuna talaqun munajazun na talaqun muallaqun. Yani kuna talaka ambayo matamko yake ni ya moja kwa moja, umeachika. Kuna talaka ambayo matamko yake ni mpaka kufanyike kitu ndio mwanamke aachike. Ile talaka ambayo mwanamume katamka kuacha, si kwamba talaka yake kaihusisha na kitu, itwa talaqun munajazun. Ile talaka ambayo mume kaihusisha na kitu kwamba kikitokea kitu fulani umeachika, hii ni talaqun muallaqun. Kwa hii ya nne, hii ya tatu munajazun, hii ya nne muallaqun. Maanake muallaq ni kinyume cha munajaz, munajaz ni kinyume cha muallaq. Kwa talaka muallaq ni ipi? Ni ile ambayo mtu amwambia mkewe, ukifanya kitu fulani umeachika, ukifanya kitu fulani umeachika, ukifika wakati fulani umeachika. Mwanamume akimwambia mkewe hivyo, kisha yule mke akalifanya hilo jambo, yule mwanamke atakuwa ameachika. Kwa hii talaka muallaq ni talaka inayoleta matatizo katika majumba mengi, kwa sababu mwanamume huwa anatungika hiyo talaka, kisha mwanamke anaitungua talaka kwa ujeuri, alafu mwanamke anaamini kama hajaachika, kama akiwa mumewe hajui. Kumbe kwa mujibu wa sheria ameachika. Na kama pengine mwanamume yule kapotea muda mrefu, mpaka akirudi akidhani ni mkewe yule, kumbe si mkewe. Kwa mfano, baadhi ya wanaume ule wivu ukifufurika, ukiwa wivu wa moto, wivu mkali, mwingine humwambia mkewe, mimi nasafiri, lakini siku ukitoka nje ya ndoa yangu umeachika. Yule mwanamke baadaye anatoka nje ya ile ndoa, Na kisha anamsubiri mmewe anarudi, wanazaa, wanaendelea kuishi. Kumbe watakuwa sasa hivi wanazini tu, kwa sababu alishaachika, kwa kuwa amelitenda lile talaqu muallaqun. Kwa hiyo talaqu munajjaz namba 3, talaqu muallaqun namba 4. Aina ya tano ni talaka ya bid'a. Talaka ya bid'a ni ile talaka ambayo mwanamume anamuacha mwanamke katika wakati ambao sheria haitaki mwanamke aachwe. Mwanamke akiwa katika ada zake za kawaida, sheria haitaki mwanamke huyo aachwe. Sheria haitaki mwanamke huyo aachwe. Kwa hiyo talaka ya bid'a ni kumuacha mwanamke akiwa katika ada zake. Sheria haitaki, kwa sababu akiachwa mwanamke katika wakati wa ada zake atakuwa kaachika, lakini mwanamke yule atakuwa eda yake ni ndefu, inakuwa ndefu kwa sababu ile ada aimalize, halafu aingie tahara. Ile tahara ndiyo inaanza kuhesabiwa. Kwa huu muda wote ambayo yupo katika ada, zile siku zimerefushwa. Ameachika kweli, lakini amerefushiwa muda wake wa eda. Talaka hii kwa talaka ya bid'a, talaqun bid'iyun. Lakini talaqun sunniyun ambayo ni aina ya sita. Talaka ambayo tuite talaka ya kisunna ni ile talaka ambayo mwanamke yuko safi na hajaguswa katika usafi huo kisha akaachwa. Hiyo ni talaka iliyofuata utaratibu, kwa sababu talaka hiyo mwanamke eda yake inakuwa fupi, kwa sababu ile tahara ambayo mwanamke kaachwa katika tahara hiyo inahesabiwa, ile tahara inahesabiwa. Na ndio maana kule katika talaka bid'a ni kumwacha mwanamke akiwa katika ada au kumwacha mwanamke akiwa katika tahara, lakini hiyo tahara mwanamume kaitumia hiyo tahara, kwa anamrefushia mwanamke yule eda. Kwa aina ya tano, aina ya sita. Aina ya saba ni talaqu raj'iyun, talaka ambayo mwanamume anaweza kumrejea mke wake, ima talaka moja au talaka mbili, mwanamume anaweza kumrejea mke wake. Talaka hii haijaondosha nguvu za mwanamume kwa mwanamke, ieleweke. Talaka hii raj'iyun haijaondosha nguvu za mwanamume kwa mwanamke. Yaani mwanamke aliyeachwa talaka ya kurejeleka, bado yule mwanamke yumo katika milki ya mume. Na ndio maana mume anaambiwa usimtoe nyumbani huyo, usimtoe tena, usimtoe katika nyumba yake. Yaani sheria imeita nyumba yake, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao, wala yakharujna, na wenyewe wasitoke. Kwa talaka rejea inamfanya mwanamke aliyeachwa awe bado yumo ndani ya umiliki wa mume. Na ndio maana mwanamke huyu akifa wakati eda haijaisha, huyu mwanamume atamrithi mtalaka wake. Na ndio maana mwanamume huyu naye akifa wakati huyu mwanamke yumo ndani ya eda, mwanamke huyu atakaa eda ya kufiwa, ataacha eda ya kuachwa na atamrithi mume wake. Sababu talaka rejea bado inamfunga mwanamke kuwa yumo ndani ya ndoa. Hiyo ni aina ya saba. Aina ya nane ni talaqun bainun. Talaqun bainun. Talaqun bainun manake ni talaka isiyorejeleka. Ni talaka ambayo mwanamume hawezi kumrejea tena mkewe. Talaka rajia ambayo ni talaka moja au talaka mbili, mwanamume anaweza kumrejea mkewe. Lakini talaka bain ni talaka ambayo mwanamume hawezi kumrejea mke wake. Hii talaka bain ambayo iko talaka isiyorejeleka, A ni talaka tatu. A talaka tatu. Yani talaka tatu ni talaka ambazo mwanamume hawezi kurejea, iwe tatu kwa mpigo, iwe tatu moja moja. Talaka tatu mwanamume hawezi kumrejea mke wake, kwa sababu mwanamume moja anaijua, mbili anazijua. Akitamka tatu, maana yake anataka sheria ifanye kazi ya tatu, na iko sheria katika tatu. Mojawapo, mwanamume halazimiki kumpa posho mwanamke aliyemuacha talaka tatu, labda kama ana mimba. Lakini kama hana mimba, anampa tu makazi ya kukaa ili amalize eda yake akaanze maisha yake mengine. Kwa talaka tatu mwanamume hawezi kumrejea mke wake. Hiyo ni A. B, talaka Kabla ya kumgusa mwanamke. Talaka kabla ya kumgusa mwanamke, pia mwanamke au mwanamume hawezi kumrejea. Mwanamume kamuoa mwanamke, kabla hajamgusa akamwacha, hata kama akae miaka 3, 4, 5, lakini kamuoa hajagusana naye, akimuacha mwanamke huyo, talaka yake inaitwa talaka isiyorejeleka. Kwa talaka isiyorejeleka ya kwanza ni ile talaka tatu, imma moja moja au tatu kwa mpigo. Ya pili ni mwanamke ambaye hajaguswa na mumewe kisha akaachika, talaka yake huyo talaka isiyorejeleka. Lakini talaka ya kujivua ambayo tulieleza sana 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 kipindi kilichopita, hiyo nayo pia ni talaka isiyorejeleka. Hiyo nayo pia ni talaka isiyorejeleka. Kwa hiyo kitaalamu talaka isiyorejeleka na mafungu matatu. Ni talaka tatu, ni talaka kabla ya mwanamke hajaguswa, ni talaka ya kujivua. Talaka hiyo mwanamume hawezi kurejea. Sasa hii talaka ambayo mwanamume hawezi kurejea inajigawa sehemu mbili. Kuna moja hawezi kurejea na hawezi kumuoa tena mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Kuna hizi mbili hawezi kurejea, lakini anaweza kumuoa hata kama ndani ya eda. Hebu ugawe mafungu mawili. Mwanamke aliyeachwa kabla hajaguswa, mwanamume kumrejea hawezi, ila kumuoa tena anaweza. Na huyu hana eda. Mwanamke huyu ambaye kaachwa kabla hajaguswa hana eda, lakini kumuoa tena inawezekana. Huyu mwanamke ambaye kajivua katika kujivua kuliko sahihi, huyu anakaa eda. Kurejea mwanamume hawezi, ila kumuoa tena anaweza, na anaweza akamuoa akiwa ndani ya eda au nje ya eda. Hayo ni mambo ya kisheria, ndio watu yaweke wazi ili yafahamike, mtu asije akapotosha bure akaja akapata matatizo yeye mwenyewe. Kwa hiyo wale ambao wameacha wake zao talaka tatu kisha wakafanya mipango ya kuwakodisha watu ili wakawaolee, halafu wasiwaguse wale wanawake, wawaache, kisha yeye amuoe tena iwe halali, kajisumbua bure. Huo ni uzinifu, kwa sababu sheria mtaka mwanamke yule aolewe na mwanamume mwingine baada ya kumaliza ida yako wewe uliompa talaka tatu, na huyo mwanamume mwingine aliyemuoa amguse, na amguse kwa maana ya uhalisia wa kugusa, kisha akimalizika akae eda. Akikaa eda tena kwa khiari yake yeye mwenyewe amuache akae eda, iishe, upose upya, mahari mpya, kila kitu kipya. Kwa ule ujanja wa kimjini ule hausaidii kitu, ni kuenda kutengeneza uzinifu tu. Aina ya nane ya talaka ni ile ndoa iliyovunjwa na mamlaka halali. Ndoa iliyovunjwa na mamlaka halali. Nasema hivi kwa sababu mahakama hizi za kiserikali huwa zinavunja ndoa, lakini hizi ndoa hazikufungwa sheria za nchi, kwa maana sheria za kisekula, sheria za bunge. Hizi ndoa zinafungwa kwa sheria ya Mungu. Sasa sheria ya Mungu, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsaki bima'rufin au tasrihin biihsan. Sheria ya Mungu haiwezi kuwa ndoa hiyo ikaja ikavunjwa na sheria hizi za wanadamu. Kwa hiyo kama itavunjwa kwa mamlaka halali, kama vile mahakama ya kadhi, hiyo ni mamlaka halali, au baraza la mashehe kwa maana halisi ya baraza la mashehe. Baraza la mashehe lina kawaida linaketi, kwa sababu kama Tanzania bara hatuna mahakama ya kadhi, lakini liko baraza la mashehe. Lile baraza la mashehe likiwa ndilo, sio shekhe mmoja tu akaye avunje ndoa za watu. Lile baraza la mashehe liwe ndilo, sababu shekhe akivunja ndoa akiwa peke yake inajenga tuhuma. Lile baraza likiketi vizuri, lile baraza linaweza kama vile limekaimu nguvu za ukadhi. Kwa hiyo yule shekhe mkuu wa lile baraza akitamka kuivunja ile ndoa baada ya kusikilizwa ile kesi, inaweza kusaidia kwamba ndoa imevunjika, na hapo itakuwa ndoa imevunjwa na mamlaka halali. Lakini mamlaka kwenda kuvunja katika mahakama za kawaida, ndoa hiyo haijavunjika. Kwa aina ya nane ya talaka ni ndoa iliyovunjwa na mamlaka halali ya kidini. Hiyo ni aina ya nane. Aina ya tisa ya talaka, aina ya tisa ya talaka ilikuwa ya nane, ilikuwa ya tisa kumbe. Aina ya 10 ya talaka ni ndoa iliyokufa kwa mmoja kuritadi. Ndoa iliyokufa kwa mmoja kuritadi.
Katika ndoa mwanamume anapooa kisha bahati mbaya mwanamke akauacha Uislamu, bahati mbaya mwanamke akauacha Uislamu, akishauacha Uislamu mwanamke, ieleweke wazi kwamba ile ndoa imekufa pale pale. Kwa mwanamume haruhusiwi kumgusa mwanamke yule. Au mwanamke ameuacha Uislamu, basi mwanamume yule atakiwa aelewe pale pale kwamba ile ndoa imekufa. Sasa yule mwanamume akirudi katika Uislamu katika muda wa eda, ndoa inaendelea. Yule mwanamke naye akirudi katika Uislamu ndani ya muda wa eda, ndoa inaendelea. Kama hakurudi mpaka eda ikaisha, ndoa imekufa. Kwa hiyo mwanamume ambaye amemuoa mwanamke kisha mwanamke akaacha Uislamu, ndoa inakufa pale pale. Na mwanamke naye ambaye kaolewa na mwanamume kisha mwanamume akauacha Uislamu, ndoa imekufa pale pale. Kinachosubiriwa kwenye muda wa eda ni je, atajirudi? Akijirudi inaendelea, hakujirudi ndoa ile imekufa. Kwa hiyo inakuwa hiyo nayo ni tuite ni talaka ya ndoa kuharibika, talaka ya ndoa kuharibika kwa mmoja kuritadi. Nadhani kutokana na dakika, acha niishie hapo, na sasa nifungulie simu zangu ili wewe mtazamaji wangu, baada ya maudhui hiyo aina 10 au 9 za talaka, uweze na wewe kuchangia chochote, uweze na wewe kuchangia chochote. Na wewe mtazamaji ndio utakayesema kwamba kwa kuwa Ar-Risala ni kipindi chetu, tunaomba mjadala sasa, baada ya kuhudhurisha mjadala uwe wa vipindi viwili. Hiyo ni wewe mtazamaji, lakini mimi nishawasilisha matatizo ya talaka na nimetahadharisha kujifanya watu wanajua talaka. Kuna hatari ya mtu kwenda kuolewa wakati akiwa ni mke wa mtu, na kuna hatari ya mtu kukaa katika ndoa akiwa kumbe maskini ya Mungu tayari ameshaachika, ni kwa sababu tu hajui sheria za talaka. Kwa hiyo nipigie 06 73299 749 unipigie. Halo, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Kheri bwana, jitambulishe, nani, uko wapi?
Naitwa Musa Juma Musa.
Musa Juma Musa, uko wapi? Musa uko wapi?
Mimi niko Kongwa.
Basi Musa,
Niko Kongwa Dodoma.
punguza sauti ya television.
Niko Kongwa Dodoma, niko Kongwa Dodoma shehe.
Punguza sauti ya television, alafu karibu uulize.
Nilikuwa nauliza shehe
Naam.
kwamba hivi mtu kwa mfano shehe, mtu umetumwa ukaoe, maji yuko mbali. Hiyo sasa na si
Umetumwa ukamuolee mtu.
ukamwambia mtu naam shehe.
Kiswahili cha kisheria, umewakilishwa ili ukamuolee mtu.
Naam.
Inaruhusiwa, inaruhusiwa. Ila tumumuone shekhe ili akuelekeze yule anayekuwakilisha atamke nini na yule atakayekufungisha kule akutamkie nini. Mambo ya kitaalamu sasa hayo.
Basi heri heri shehe.
Ha, shukran, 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 shukran. Na mtazamaji wangu, ukinipigia hapa mimi na kupokea. Mtazamaji uko hewani, asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Mtazamaji uko hewani, asalamu alaykum. Halo, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jitambulishe. Jitambulishe uchangie.
Wa alaikum salam.
Jitambulishe uchangie. Ha, kicheko tayari, jitambulishe uchangie. Maana Ar-Risala na kipindi chenu, unaweza ukapiga simu ukacheka kidogo ukajifurahisha, alafu baadaye unauliza. Uliza tu. Haya, ameondoka hewani, lakini sisi tutaka simu yake tuipate. Halo, asalamu alaykum. Halo, asalamu alaykum.
Halo?
Halo, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam kaka, hali yako?
Nzuri kaka, jitambulishe uchangie.
Sawa bwana, mimi naitwa Bwana Hussein Shabani naongea kutoka Accra, Ghana.
Bwana Hussein, uko Accra nchini Ghana,
Ndiyo kaka.
Afrika Magharibi hiyo. Karibu, karibu, karibu. Kipindi chako hicho, karibu.
Kaka nashukuru. Sasa kaka, mimi na swali. Mtu akiwa na mkewe
Ndio.
na akampa talaka moja,
Ndio.
na baada ya kipindi kile wakati ya mkewe ana talaka moja, huyu bwana akamtamani tena mkewe akamuingilia kimwili bila ya lengo la kumrejea. Je, itakuwa automatically ameshamrejea mke wake ama mpaka atie nia wakati anakutana naye kimwili kwamba ni nia ya kumrejea?
Ndio.
Inakuwaje hapo?
Wataalamu wa sheria wanasema dogo linamezwa na kubwa, lakini kubwa halimezwi na dogo. Kumwambia nimekurejea, hilo ni jambo dogo. Kumuingilia ni jambo kubwa. Kwa akimuingilia atakuwa ndio ameshamrejea, kwa sababu amefanya kubwa zaidi, ameacha lile dogo. Kwa madhali kamuingilia ndio kamrejea huyo. Ameamua tu kugangamala Kiswahili cha leo kwamba mbabe anajifanya yani yeye hataki, anajiona yeye akitamka nimerejea maana yake anaonekana mjinga, lakini ndio kishakuwa mjinga hivyo. Ndio utafanyaje? Na ndio kadari ya Mwenyezi Mungu hiyo, ndio tayari. Kwa hiyo kishamrejea huyo. Haya, mtu wangu kutoka Ghana ameshaondoka hewani, lakini jawabu lake ni kwamba kitendo cha yule kumuingilia ndio amesharejea hivyo. Halo, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Habari yako?
Nzuri bwana, punguza sauti ya television, jitambulisho, changie.
Mimi naitwa Muhammad Moshi, niko Kinondoni.
Karibu uchangie, punguza sauti ya TV.
Nimeshapunguza mpaka mwisho.
Karibu uliza au uchangie mada au toa.
Nina maswali mawili. Moja, shehe, nilisikia mashehe huko mwanzoni wanasema kwamba talaka tatu zile za mkupuo hazipo. Unanisikia shehe?
Endelea. Sawa.
Wanasema kwamba ili uache si lazima mtu awe wa kwako ndio muache. Kwa mfano umempa talaka, umesema talaka moja, talaka tatu.
Ndio.
Hata hizo tatu zinatokaje wakati moja ukimpa moja alafu ukamrejea ndio akiwa wako ukamwacha nyingine ukamrejea ukamwacha, lakini unapompa tatu tatu, kwa maana ya tatu zinatokaje hizo tatu?
Ndio.
Hiyo swali la kwanza. Lakini la pili, shehe,
Naam.
nilisikia habari ilienea katika mitandao ya kijamii huko nyuma kwamba nimemtuma mtu akaniwakilishe kuoa,
Ndio.
akaenda kumtolea yule mwanamke ambaye mimi sijamuona bado.
Ndio.
Mimi niko nje ya nchi. Baadaye nimekuja airport nikakutana na msichana nikamtongoza. Baada ya kumtongoza nikalala naye mpaka asubuhi, kwa maana ya kufanya hivyo vitendo vya ndoa.
Ndio.
Kesho yake kila mtu tukaachana. Jioni nikaenda kwa mke kuonyeshwa, nikaonyeshwa ndio yule mke ambaye nilimtongoza jana airport, nikalala naye.
Ndio.
Je, sheria inasemaje hapo kwamba utakuwa bado anaendelea kuwa mkeo au mtakuwa mmeachana?
Atakuwa mkewe, atakuwa kazini.
Na
Swali la msingi, atakuwa ni mke wake au atakuwa ameingia kwenye dhambi ya zina?
atakuwa mke wake au atakuwa kazini? Sawa, atakuwa mkeo au kazini?
Hiyo imekaa. Hiyo imekaa vizuri sasa. Mawili hayo eh?
Ndiyo, haya mawili.
Shukran, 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 shukran. Kwanza ieleweke. Talaka rejea inamfanya mwanamume awe na nguvu za kumhudumia mkewe. Lieleweke hilo. Talaka rejea ambayo ni moja au mbili inamfanya mwanamume sheria imlazimishe kumhudumia mkewe. Talaka bain inamfanya mwanamume asimhudumie mkewe na asimrejee tena. Sasa mwanamume kuna matukio au mambo aliyoyaona. Kwa mfano, mwanamume amethibitisha uovu wa mke wake kutoka nje ya ndoa. Mwanamume huyu anataka atoe talaka, talaka hiyo isiwe na vikao, kwa sababu akitoa talaka moja au talaka mbili wanaweza kuja kufanya vikao, wakamsuluhisha, wakambembeleza, wakampa nasaha, na moyo wake ukalazimika kumrudia mke, si kwa kumpenda, ni kwa sababu ya kuridhisha kikao na mamlaka ya wale wanaomuomba. Lakini talaka tatu vile vikao vinakufa, inakuwa havipo. Sasa mwanamume atakatumie nguvu yake, nguvu yake ni zile talaka tatu.
Akiambiwa kwamba hizi tatu itakuwa moja, anaweza akasema basi ili ziwe tatu inabidi aache tisa, na hiyo sio sawa kisheria. Akiambiwa kwamba hizi tatu lazima kwanza uache moja, alafu baadaye uache nyingine, baadaye uache nyingine, huyu anayakimbia haya majukumu ya kumhudumia mke, na kule kukimbia majukumu nako ni haki yake ya msingi kwa hayo aliyofanywa ambayo mwenyewe anayajua. Kwa talaka tatu zitakuwa tatu, na ndio maana wanaume wote wanafanya makelele. Mtu haachi talaka 20, talaka 30, talaka 45. Ni hapa hapa 3 2 1, 3 2 1. Hakuwa anasema mwache talaka 8. Talaka tatu, kwa sababu anajua tatu huwezi kurejea tena. Kwa hiyo zitabakia vile tatu kwa mkupua, akizitoa zitakuwa tatu. Na ndio maana huyu mwanamume yale maelekezo aliyoelekezwa ya kisheria kwamba wewe kaa naye huyu kwa wema na kama kuachana yeye kwa wema, inaonekana ana sehemu fulani ya kufahamu kitu. Kwa talaka tatu zitakuwa ni tatu. Anayeacha talaka tatu ataadabishwa kwa mwanamke yule kukaa eda, na eda ikiisha mpaka aolewe kwingine, na tena yeye asipange, kwa sababu akipanga ataingia kwenye laana. Ili swali la pili, ingawa linaonekana kwa mujibu wa mitandao ni swala la kutengeneza, ni swala la kutengeneza, kwa sababu kisheria mwanamume anayeolelewa mke, yaani mimi ili nikutume wewe uende ukaniolee mke, lazima kuna kuwa na aina fulani ya mie kumfahamu huyo mke. Iko aina fulani ya mie kumfahamu huyo mke, ila kwenda kuoa nimekosa nafasi na kutuma ukaniolee. Tukubali kama ni kweli, tukubali kama ni kweli mwanamke namfahamu, kisha kwa bahati mbaya akatokea haya yaliyotokea. Je, swali la kisheria kitaalamu, ile ni zina si zina? Jawabu sio zina. Jawabu sio zina. Kwa nini sio zina wakati huyu nia yake ni mbaya, anajua wazi kwamba anakwenda kuzini naye yule, baadaye inabainika kuwa ni mkewe? Kwa sababu sheria inahukumu juu ya hakika. Sheria inahukumu juu ya hakika. Ni kweli yeye ana nia mbaya kwenda kufanya machafu, lakini kwenye uhalisia huyu ni mkewe si mkewe? Kwa kuwa ni mkewe, sheria inasema hiyo sio zinaa, ingawa huyu mwanamume ni mtu mwenye tabia mbaya, lakini hiyo itakuwa si zinaa kwa sababu sheria inahukumu juu ya uhakika. Na hata zinaa, ukiuliza zinaa nini ni? Sema zinaa ni mahusiano ya kimwili ya mwanamume kwa mwanamke ambaye si halali yake. Sasa huyu ni halali yake, taarifu ya zinaa inaingiaje? Definition ya zinaa inapotea kwa sababu huyu ni halali yake. Mtazamaji kwa hewani, asalamu alaykum. Punguza sauti ya TV. Asalamu alaykum. Punguza sauti ya TV.
Wa alaikum salam wa hali vipi?
Punguza sauti ya TV mpaka mwisho tafadhali.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Punguza sauti ya TV. Punguza sauti ya TV. Punguza, takusubiri. Ndio uzuri wa Ar-Risala ni kumsubiri mtu mwenyewe anapunguza, mashaallah.
Tayari
Punguza mpaka mwisho, mpaka mwisho. Punguza mpaka mwisho, mitambo yote inaonyesha. Punguza mpaka mwisho kabisa.
mpaka mwisho.
Mwisho kabisa. Wewe tumia sauti ya simu, usitumie sauti ya TV. Ha, unaitwa nani?
Watu mzima kutoka Dar es Salaam Kariakoo.
Karibu uulize swali.
Alizo swali hii talaka ya kwenye simu, ukimtumia message ambayo mke siku nyingi mmetengana huko, alafu ukamtumia message ya talaka, je, inakubalika hiyo au inakuwaje?
Haya, talaka ya kwenye message kwanza inabeba kasoro nyingi. Kasoro ya kwanza, mwanamke uliyekabidhiwa, nimekuoza, alafu unamtumia message unamwacha juu kwa juu, ni sawa sawa na amana ambayo hukuirejesha mahala panapotakiwa. Hiyo ni kasoro. Lakini je, hii talaka kama huyu mwanamume kaiandika kwenye message kisha akaisoma, mimi fulani bini fulani na kuarifu we mzee wangu mkwe wangu kwamba nimemwacha binti fulani, kisha akamtumia yule mzee. Yule mzee akimuuliza mkwewe kwamba haya maneno ni ya kwako, akithibitisha ni ya kwake, ile itahesabiwa kuwa talaka.
Kwa hiyo wale wenye watoto wao wasihesabu zile talaka kwamba ni talaka mpaka wawaulize wale waume, kwa sababu teknolojia, mtu anaweza hata mke mwenza akaandika mke mwenza kwa vitimbi, anaweza akamwandikia talaka mke mwenzake, alafu wakati ule mke analia akamwambia hapana, hiyo nilikuwa nakurusha tu na wala mumeo hajakuacha, na sasa hivi ndio kwanza anaoga. Kwa hiyo ni vyema yule mke au mkwe ile talaka ya message asithibitishe kuwa ni talaka mpaka awasiliane na mkwewe. Yule mkwe akithibitisha kaandika yeye, itakuwa ndiyo talaka. Na si heshima, si busara, mtoto wa watu uliyemuoa kwa nidhamu kisha wewe ukamwacha kwa njia ya message. Si busara na wala sio heshima. Lakini mke kaachika. Halo, salamu alaikum. Halo, salamu alaikum. Mtazamaji kwa hewani, salamu alaikum. Mitambo yetu nakuweka sawa. Salamu alaikum. Haya, weka sawa mitambo yetu hapa, lakini bado inasumbua kwa baadhi ya watazamaji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa hivi.
Nzuri, sauti yako wewe ipandishe juu, sauti yako ipandishe juu, sauti yako.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Farjala, niko Zanzibar.
Farjala kutoka Zinjibar.
Naam.
Simu yako iweke sikioni vizuri na
Haya, nishaiweka sikioni vizuri.
kisemeo. Ngoja kwanza, kisemeo, yani pale mahala pa kusemea hapa, yeye karibu ya mdomo, ili mitambo ipaze sauti yako, ili watazamaji wangu wakusikie, wafaidike na swali lako. Bwana Farijala kutoka Zanzibar, sauti yako iko chini.
Naam, nakusikia.
Hutakiwi tu kunisikia, yatakiwa sauti yako kwenye mitambo yetu iingie. Sasa
Haya, hapo ishaingia au bado?
hapo sawa sawa. Swali lako?
Naam.
Swali lako?
Swali langu ni hivi. Halo.
Oh, Farijala mitambo yetu inamsumbua. Halo, salamu alaikum.
Halo.
Naam, naam. Swali lako?
Halo. Swali langu ni kwamba kuna mtu alimtuma mwenzake kwenda kumwolea mke na yeye hakumuona.
Mtazamaji usiondoke hewani, mwache Farijala amalize, usiondoke hewani.
Na
Endelea Farijala.
nasema kuna mtu alimtuma rafiki yake kamwolee mke.
Mtu kamtuma rafiki yake Farijala, tabu ya simu yako sikupati vizuri bwana. Halo, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Jitambulishe, ulize.
Ali Omar Hamadi.
Unaitwa
Naitwa Ali Omar Hamadi Zanzibar hapa.
Omar Hamadi Zanzibar. Swali lako?
Swali langu nikiuliza ile habari ya barua ile unayompa mwanamke. Swali langu ni ile barua ambayo unampa mwanamke, kama hukuisoma ile barua halafu ameichana chana, na wewe ukasema kwamba wakiichana inakuwa haikuendelea.
Kaandika talaka, kaandika kibububu kimya kimya, kaandika, wala hakuisoma kwa sauti,
Hakuisoma nao
kisha akaichana.
na alafu akaichana chana,
Ikiwa ni kweli hivyo, itakuwa sio talaka, kwa sababu kutamka hakujafanyika. Ikiwa ni kweli,
ndio ashakaichana nao,
ikiwa ni kweli, sasa itakuwa talaka haikufa kwa kuchana. Talaka haikuwa talaka kwa sababu hakutamka.
ndio ilikuwa hajatamka, ikiwa katamka ndio.
Kama ni hivyo sio talaka, lakini ieleweke kwamba mgogoro haupo kwenye kuchana, upo kwenye kutamka.
Sawa.
Haya, mambo kisheria hayo, vitu makini kidogo. Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jitambulishe, ulize, muda wangu unaenda sana, muda wangu unakwenda mno, dakika 6 tu, dakika 5 4 hivi. Jitambulishe.
Unaongea na Nasoro Amiri Kibinda, anapatikana mkoa wa Tanga na Kilindi.
Karibu, ulize.
Swali yangu liko hivi shehe.
Ila baada ya muda kidogo yule mke ikamuona karibu na akaja na sema ni talaka. Sasa yaani kwamba ni karatasi yenye maandishi ya kwamba ya talaka. Sasa hakuja na yule mtu wala kupata uthibitisho wa aina yoyote kama kweli ameachika ama la. Hapo sijui atasaidiaje niweze kupata sahihi kwamba atakuwa ameachika kweli ama mpaka yule anithibitishie kwamba akamwacha.
Ili talaka ithibiti kwamba ni talaka, lazima wewe baba unayemiliki binti uwasiliane na mkweo, kwa sababu dunia imeharibika. Si ajabu hiyo karatasi kaandika mwenyewe huyo. Kwa lazima ipatikane ithibati. Haya, lazima ipatikane ithibati, kwa sababu kama hakuna ithibati unaweza wewe ukaamini kwamba mke kaachika, kumbe ni mke zile dhiki za kule kwa mume zimemchosha, kaamua ajiandikie mwenyewe. Halo, salamu alaykum.
Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Jitambulishe, uulize.
Naitwa Rajabu kutoka Dumila, Morogoro.
Rajabu, uliza.
Kwa mfano na mwanamke wangu tumefunga ndoa na tukakosana kwa muda mfupi, alafu baada ya hapo akaondoka ikiwa na ujauzito wa miezi 3, alafu hapo hapo akaomba talaka. Je, nikitoa talaka itaswihi?
Kumpa talaka mwanamke mwenye mimba itasihi? Ndio swali, sio?
Ndiyo.
Kumpa talaka mwanamke mwenye mimba si jambo jema, si jambo zuri, kwa sababu mwanamke anaweza akafanya fujo kwa sababu tu ya vurugu ya mimba, wala hana ubaya na wewe, ni matatizo tu ya kimwili. Kumpa talaka ni jambo baya, lakini kama utampa talaka itasihi. Na ndio maana msahafuni kuna aya nzima inayoelezea mwanamke aliyeachwa eda yake inaishaje. Wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wanawake wenye mimba eda zao ni kuzaa mimba. Kile kitendo cha kutamkwa mwanamke mwenye mimba eda yake itaisha kwa kuzaa mimba, inaonekana talaka, akiachwa anaachika. Lakini si jambo jema kumwacha mwanamke katika mimba, sababu mara nyingi sana anayoyafanya katika mimba si mambo ya kusudi.
Asante shehe, naona sina swali lingine zaidi ya hilo.
Shukran, shukran. Mtazamaji uko hewani, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, hali yako bwana?
Nzuri bwana.
Halo.
Karibu, jitambulishe, simu yako iwe ya mwisho.
Halo. Haya, naongea Rashid kutoka Zanzibar.
Rashid kutoka Zanzibar, karibu.
Haya, mimi swala langu ni yule ambaye ameacha talaka tatu,
Naam.
ikisha huyu akawa hakukaa eda,
Ndio.
akaolewa na mume mwingine, pengine kaachwa leo akakaa wiki moja hakukaa eda, akaolewa na mume mwingine. Je, hii ndoa ya mume mwingine itasihi au watakuwa na zini?
Kwanza mwanamke ili ndoa yake isihi, mwanamke ili ndoa yake isihi, asiwe ni mke wa mtu na asiwemo ndani ya eda. Sasa huyu hakukaa ndani tu, lakini eda imemvaa yeye. Kwa wakati ameolewa, kwa sababu tu eti kaachwa talaka tatu, huyu atakuwa ameolewa akiwa bado yumo ndani ya eda, kwa sababu eda haiangalii idadi ya talaka. Eda inaangalia, je, aliguswa? Mwanamke ambaye hakuguswa hakai eda, anaweza kuolewa hata baadaye, hata leo. Yule ambaye hakuguswa akaachika. Huyu ambaye kaguswa, kaachwa talaka tatu, kaachwa talaka mbili, kajivua, imevunjwa ndoa yake, lazima kaeda. Kwa hiyo akiolewa wakati muda wa eda haujafika, ile ndoa huwa haisihi. Na hapo ndio penye mtihani kwa wale mashehe wanaofungisha ndoa bila kufanya utafiti, bila kuuliza, bila kusaili, wanageuka kuwa ni mashahidi wa kwenda kuwazinisha wanawake, na hilo ni jambo baya sana. Masimu yote mezani kwangu hapa yanaita, lakini mazingira hayaniruhusu kuendelea. Masimu yote yanaita mezani kwangu, lakini mazingira yanakataa. Haya, ngoja nione haya hii moja. Asalamu alaykum. Halo, salamu alaykum. Halo, salamu alaykum.
Assalamu alaikum.
Sauti yako ipandishe, simu yako ni ya mwisho, tunakuhurumia tu. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa salam, jitambulishe.
Naitwa Muhammad Salum.
Da, husikiki. Hebu weka simu yako vizuri.
Naitwa Muhammad Salum.
Muhammad Salum, naam.
Naam, bana sasa langu ni hivi. Pengine imetokea mtu ameoa mke lakini yupo nje ya nchi. Sasa baada ya kuwa yupo nje ya nchi, vituko vya yule mwanamke ambao anapovifanya, anatoka nje ya ndoa, wazee wake yule mwanamume wanamuona vile vituko anavyofanya, mpaka wakaamua kuandika talaka kwa niaba ya yule mwana wao. Je, inafili?
Talaka haisihi kwa sababu talaka anayetakiwa kuacha ni huyu mwenyewe, halafu wale wazee watoe taarifa, sio wao watoe talaka. Mwachaji ni mume, kwa sababu katika moja ya sheria za talaka ni kuwa yule mwanamume awe na umiliki kwa yule mke, ndio fiqh inavyosema. Yule mwanamume awe na umiliki kwa yule mke. Sasa anayemmiliki mke ni yule mume tu. Kaka hamiliki, baba hamiliki, mjomba hamiliki. Kwa akitoa talaka wale wazee, talaka hisihi. Ila talaka itolewe na mtoto, alafu wale wazee wapeleke tangazo. Na msomaji wangu, muda hauturuhusu kuendelea. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe amani katika nchi yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema rais wetu, kiongozi wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na ampe kawama ya kuweza kushughulikia majukumu ya nchi yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema wasaidizi wake wote. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema kiongozi wetu wa kidini, mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema mashekhe wote na walimu wote wanaoshughulikia dini ili ipate kwenda mbele. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu mashekhe wote waliotangulia akhera na walimu wote wa madrasa waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarehemu. Tunakuomba Allah khasa mrehemu Sheikh Muhammad Ayub kwa ukarimu wake wa kutupa ilmu ambayo na sisi pia tunawagaia wengine. Mrehemu huko aliko, mnawirishie kabri yake, mpe kitabu chake kwa mkono wa kulia na umsamehe makosa yake kwa baraka za ilmu yake aliyoitoa sadaka. Namuomba Allah akupe afya njema mtazamaji wangu, na mimi niombee Allah anipe afya njema. Namuomba Allah akupe yale ya kheri unayoyataka, na mimi niombee Allah anipe yale ya kheri ninayoyataka. Kwa kuwa muda hauturuhusu kuendelea, nitakuwa nikipokea simu katikati ya wiki kuona je, tuweke namba 2 ili mpate muda zaidi wa kupiga simu kuchangia hii mada, au nihame. Mimi ni mtumishi wenu, naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Inshallah mpaka wiki ijayo, wassalamu alaikum wa ila liqa.